Ndugu zangu, kwa wale ambao mna matatizo ya chunusi, mna matatizo ya madoa usoni, mna matatizo ya mikunjo, mna matatizo ya rashes na matatizo mbalimbali ya kwenye nyuso zenu, basi naombeni hii video muweze kutazama mpaka mwisho. Kama umejaribu vitu vingi ukaona havikuletei matokeo mazuri, basi pia inabidi ukaijaribu, huenda ikawa ndio tiba kwako na ikafanya maisha yako yote yabadilike. Kwa hiyo tazama mpaka mwisho ili uweze kunufaika.
Hello Naturalista, mambo vipi? Karibuni tena kwenye chaneli yangu. Na kama we ni mgeni katika chaneli hii, mimi hapa naitwa Grace au Grace Bimz. Chaneli hii inahusika na urembo asilia. Urembo asilia manake ni urembo wa nywele zetu natural na urembo wa ngozi. Ukiwa hapa lazima uglow kiasili zaidi, sawa eh? Kama we ni mgeni, basi kitu cha kwanza kabisa naomba usubscribe ili uweze kupata video zetu zote ambazo tunazitoa mara kwa mara, na kama we ni mwenyeji basi karibu tena. So guys, kitu cha kwanza kabisa napenda kuambia kwamba kwa wale ambao wanafuatilia video zangu na wanafanya vitu ambavyo navielekeza, kiukweli matokeo mazuri wanayapata. Kwa mfano, mambo ambayo nafundisha kuhusu urembo wa ngozi ni vitu vya nyumbani na vya asili, lakini kuna watu wachache ambao wanafanya na wanapata matokeo mazuri. Tazameni kama hizo comments, zinanitia moyo wa kuendelea kuwafundisheni kwamba kumbe kuna watu wanafanya na inawasaidia. Guys, vitu vya asili ni vitu vizuri kwa sababu vinaleta matokeo ya muda mrefu, sawa eh? Ukifanya vitu vya asili kwa ufasaha utapata matokeo ya muda mrefu sana. Utaendelea kuglow kiasili, utapata ngozi yako nzuri ya asili kwa muda mrefu. Lakini ukienda kemikali kemikali utapata matokeo ya haraka sana, lakini madhara yake ni ya muda mrefu, sawa eh? Kwa hiyo katika video hii ya leo nimekuja na kitu kizuri. Okay, najua wengi mnasumbuliwa na mambo ya ngozi guys. Kwa hiyo kama una chunusi zinakusumbua muda mrefu, kama una mikunjo kunjo mingi usoni, au kama una madoa mengi ya chunusi, labda madoa ya nini ambayo yanakusumbua kwa muda mrefu, vyote hivyo vinakusumbua, yani matatizo mbalimbali ya ngozi, basi naomba ukajaribu pia hii mask ambayo nimewaandalia leo na utaita mrejesho, sawa? Napenda mrejesho, watu wananipa mrejesho mzuri na ninafurahia, ndio maana naita video zingine. Kwa hiyo na wewe pia kafanya hiki kitu kama una matatizo mbalimbali ya ngozi, alafu uje hapa ufanye mrejesho, kwa sababu hii mask inatibu ya matatizo yote ya ngozi yote, chunusi, madoa, mikunjo, sijui nini, chochote kile. Ndio maana unashauriwa hii mask at least ufanye mara tatu kwa wiki. Kama una matatizo yote ile ya ngozi, fanya mara tatu kwa wiki. Lakini kama una chunusi, una harara, si una nini, una rashes, vyovyote vile, fanya kila siku uwe unafanya hii kwa siku 14 mfululizo. Baada ya siku 14 ndipo utakuwa unafanya mara tatu kwa wiki, sawa eh? Lakini kama hauna matatizo ni mara tatu tu kwa wiki, kwa sababu utakapokuwa unafanya hii utakuwa unafanya ngozi yako endelee kuwa nzuri na nzuri na nzuri na nzuri.
Mahitaji yake wala sio mengi. Cha kwanza ni kiazi mviringo. Guys, kiazi kinasaidia sana kuondoa madoa na mikunjo usoni, kuondoa harara, kuondoa ile lashes lashes ambazo zipo usoni. Kiazi ni muhimu sana. Cha pili ni manjano. Manjano sio kukosa jikoni kwako wala nyumbani kwako kwenye swala zima la urembo, kwa sababu ina virutubisho vyote muhimu vya kufanya uglow kiasili asili, pamoja na limao ambayo ina vitamin C ya kutosha ambayo itakusaidia wewe kuglow kiasili. Tunapaka serum za vitamin C, basi limao pia ni nzuri kwa ajili ya kupa vitamin C kwenye ngozi yako. Kwa hiyo cha kwanza utachanganya limao pamoja na manjano kama unavyoona hapo ninavyofanya. Hakikisha limao linachanganyika mpaka kuwa kwenye fomu ya uji uji fulani. Likifika mpaka hatua hii hapo ya uji uji, hapo tayari kwa matumizi yako. So hakikisha imekuwa hivyo, alafu baada ya hapo kanawe uso. Kama mimi nimetoka kunawa uso vizuri, kisha utaanza kujipaka ile uji uji kwanza, uji uji wa limao pamoja na manjano ambao umeuchanganya. Hakikisha unajipaka vizuri uso wote uweze kuenea ule uji uji, alafu hatua nyingine ndio iendelee.
Ukimaliza kuweka ule uji uji usoni, tumia sasa kiazi. Kisha kiazi chako umekata nusu ili maji ya kiazi pia yaweze kuchanganyikana na hiyo mask, vyote kwa pamoja viweze kufanya kazi vizuri. Kwa hiyo unapokuwa na scrub, hakikisha una scrub uso wote vizuri, kwa sababu kiazi kina virutubisho vingi sana ambavyo vinakufanya glow. Manjano pia na virutubisho vingi sana, ndio maana siku hizi kuna lotion nyingi za manjano nini, kwa sababu vinakufanya glow. Hapo nimeona nywele zinachafuka, nikaamua nivae hicho kitambaa changu kwanza. Hakikisha unajisugua vizuri mpaka uanze kuona kama vile imeanza kukauka kauka usoni. Ukiona imeanza kukauka kauka na kama vile manjano inadondoka dondoka chini kidogo, ujue hapo itakuwa hivyo tayari. Sawa eh? Kwa hiyo endelea tu kusugua vizuri kiazi chako, hakikisha unasugua vizuri kila kona ya uso wako ili uweze kupata matokeo mazuri. Ukishamaliza basi utaenda kunawa bila sabuni, maana yake unasuuza tu na maji yako mengi ili uweze kuondoa hiyo mask usoni. Baada ya hapo utajifuta tu na taulo lako ambalo sio gumu sana. Usitumie mataulo magumu, tumia mataulo malaini ili isije kuharibu ngozi yako. Kwa hiyo baada ya kujifuta ndo hivyo, utasikia mwenyewe ukijishika hivi ngozi yako inakuwa laini, inakuwa nyepesi tofauti na ilivyokuwa mwanzo. Kwa hiyo itakuwa ipo vizuri sana. Baada ya hapo mimi natumiaga kama unavyoniona, natumiaga shea butter kupaka usoni, na hii hapa ni shea butter nimeitumia. Hii hapo ni sunscreen ya asili. Ukipaka shea butter umepaka sunscreen ya asili na ina matokeo mazuri sana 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 kwenye ngozi yako. Kwa hiyo guys, hakikisha na wewe unafuata hatua hizi. Kama una shida mbalimbali za ngozi, basi hii mask itakusaidia kama inavyowasaidia wengine ambao wanafanya haya mambo manyumbani kwao na wanapata matokeo. Usiishie tu kuangalia, nenda kajaribu. Na ukijaribu basi lete mrejesho hapa ili uweze kupa moyo watu wengine pia waweze kufanya. Nawapenda, bye. Mpaka siku nyingine.